Asante sana mabibi na mabwana wale ambao mnatazama kanda hii Omokenya TV mahali popote mlipo. Karibu sana katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikueleze yale ambayo yanaendelea katika sekta ya siasa humu nchini. Inadaiwa kwamba mawakili ambao wanamtetea aliyekuwa naibu rais mahakamani Rigathi Gachagua, kuna baadhi inadaiwa ya watu fulani wamejaribu kuwapea kitu kidogo, kuwahonga ili wajitoe na kujiondoa kumtetea Rigathi Gachagua katika mahakama ili Gachagua aende nyumbani. Nitakueleza kwa kina yale ambayo yanaendelea wakati kesi ya Rigathi Gachagua inaendelea kuwa katika mahakama kuu. Kabla niendelee, nashukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaaye katika kiti cha enzi. Na niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima, ikiwa unatazama, lakini ukiangalia ama unapotazama hapa chini kwa kidude kimeandikwa subscribe, haujakuwa subscribed, naomba tu usubscribe kwa unyenyekevu tu na heshima, silazimishi, ila tu naomba. Na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi, na barikiwa tena zaidi. Usisahau kutupea like. Karibu. Inadaiwa kwamba vile kesi ya Rigathi Gachagua inapoendelea katika mahakama kuu, kuna watu kutoka mrengo mwingine wamejaribu kuwapea kitu kidogo, ni madai, mawakili wa Rigathi Gachagua ili wajiondoe. Gachagua asalie peke yake, asimame mmoja tisti, ili iwe rahisi kushindwa katika mahakama na kufukuzwa aende nyumbani Mathira, kaunti ya Nyeri, baada ya kung'atuliwa mamlakani kupitia bunge la kitaifa, kupitia bunge la seneti. Sasa mahakama ndio suluhu halisi. Sasa hii ni ishara tosha kwamba kuna kitu kinaendelea kwa kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. Nimekuwa nikiwa katika platform hii nikisema ukweli halisi. Mimi si mfuasi na simtetei Rigathi Gachagua, ila tu naleta mtazamo wa kufuatilia vile anang'atuliwa mamlakani ni kisheria, vile anaambiwa aende nyumbani ni kisheria. Sheria halisi kikatiba ilifuatiliwa wakati maamuzi haya yote yanaendelea kuamuliwa? Kwa sababu tulipopitisha katiba, hata wale viongozi ambao wanaapishwa na kuingia afisini, naona wakiinua Biblia zao juu na kuapa kwamba watatumikia Wakenya kwa njia ya uwazi. Yaani ni kiapo tu wanachukua, kumaanisha tunaamini katiba inastahili kufuatwa. Kabla niendelee zaidi, nataka kuweka post ingine hapo ili tusome pamoja, ya wakili wa Rigathi Gachagua kwa jina Elisha Ongoya. Anadaiwa hii akaunti ni yake, tusome ili tuendelee. Inasema hivi, ndio hiyo nimeweka kwa screen. Wamejaribu kuninunua, lakini siwezi. Let me go down in history. I never betrayed my country. I'm patriotic. Elisha Ongoya ni mmoja wa mawakili wa Rigathi Gachagua. Umeona? Amesema wamejaribu kumtafuta wampee kitu kidogo, lakini amekataa. Amesema wacha tu ibaki kuwa historia kwamba mimi nilikuwa mtetezi wa taifa la Kenya.
Nitaendelea kusimama kwa njia ya uwazi ninapoendelea kutetea Rigathi Gachagua. Huyu wakili, wakati walikuwa katika seneti, niliona akimuuliza Mutuse maswali mengi, yule mbunge ambaye alifikisha mswada wa kumtoa mamlakani Rigathi Gachagua katika bunge la kitaifa. Aliulizwa maswali na huyu wakili mpaka akatokwa na jasho. Huyu wakili ndiye aliangusha hata BBI. Huyu wakili kesi mingi ameshinda. Sasa ni kama imeonekana vile kesi hii inaenda, ni kugumu Rigathi Gachagua kwenda nyumbani. Ndio wengi watasema hapa chini kwa comment kwamba Gachagua ameenda nyumbani, lakini kwa kusema ukweli halisi, kisheria katika mahakama kuu, ukipenda High Court, kile ambacho kinazingatiwa ni facts. Do you have evidence kwamba Gachagua alikosea? Produce, wapitie moja kwa moja. Tukifika katika mahakama ya rufaa, Court of Appeal, ikiwa itaenda huko, kitu wanaangalia ni kile ambacho tunasema law, yani sheria ilifuatwa wakati Gachagua alikuwa anang'olewa mamlakani, ndio. Kama kushirikisha umma, public participation, ndio inasemekana kuwa na dosari, vile iliendeshwa na wale ambao walikuwa wanaendesha hiyo shughuli, walikuwa already they were decided, walikuwa wameonyesha ni wapi wanaegemea. Haswa wengi ni wabunge walikuwa wanaendesha shughuli ya kushirikisha umma, public participation, ambao walikuwa na maamuzi kwamba Gachagua ataenda nyumbani. Sasa wataangalia tu kosa moja, hii shughuli yote itaangushwa kupitia kosa moja. Je, shughuli ya kumtoa mamlakani ilikuwa kisheria? Hii ndio inaenda kuangusha hii kesi ya Rigathi Gachagua inaenda kuanguka if at all kutakuwa na uwazi kushirikisha umma, ni vituo vyote vya upigaji kura. Maoni yalitolewa kule kweli, ama mlifika katika eneo bunge mkachagua sub county tu moja hapo, eh? Na kuna maeneo bunge wakilishi mengine, hata eneo bunge ambalo Mutuse anatoka, yule ambaye alileta mswada huu wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua, hakukuwa na public participation, nadaiwa hivyo. Sasa dosari moja tu, kosa moja tu, wataambiwa enda mwanzishe mchakato wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua vizuri ama upya. Tukifika katika mahakama ya Supreme, na hayo ni hivyo hivyo, ni sheria, law must be followed whether you like it or not. Upende usipende, ukatae ukubali, sheria, katiba lazima kwa kipengele kile ambacho kinafuatwa kinasema nini kuhusiana kung'atua mamlakani ama kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua na masuala mengine. Yaani tuseme ukweli halisi wa mambo, lakini sijui kama taifa letu la Kenya kuna madai ya ufisadi hapa na pale serikalini, na Ruto amesema atapambana na ufisadi, lakini madai ambayo tunaendelea kuyaona ni kizungumkuti. Ikiwa wakili anaweza nunuliwa, ikiwa mwanasiasa anaweza nunuliwa, je, ufisadi utafika mwisho lini? Je, Kenya ufisadi utaisha kweli? Hilo ndio swali tunajiuliza bila kuwa na jibu halisi la kuleta suluhu kwa swala la ufisadi humu nchini. Tusubiri tuone how High Court is going to judge kesi hii ya Rigathi Gachagua. Let's wait and see. Point number 2. Now I want to put this into perspective kwa sababu sina wakati haraka haraka. Kwa nini haya yote yanafanyika? Imeonekana kesi hii haina msingi, ndio nilianzia hiyo. Point number 2. Ni kama wameona ikiwa Gachagua atarudi kwa serikali ataenda kuleta shida kuliko vile ilikuwa. Ataleta shida kwa shida. Ama aamue kujiuzulu, awanie kiti Ama aunge mkono mtu wachape kampeni 2027 ili kuleta ushindi against hii timu ingine inampinga ya kumfukuza aende nyumbani. Maybe they have smelled danger. Now they want to use all means to block Gachagua getting back to the government. That is why kesi hii inastahili kushughulikiwa haraka na Gachagua atumwe nyumbani, lakini sheria iko na mimi simtetei kwa sababu mimi namuunga mkono, simuungi. Hata yeye akipata hii kanda, Gachagua, mimi sikuungi mkono, sikuungi, na huenda sitakuunga kwa sababu zangu, ama nikuunge mkono baadaye ukibadilika kwa sababu zangu. Ni sheria tu mimi nazingatia, lakini tusalie kuwa na umoja katika taifa letu la Kenya na amani, ili Kenya yetu isonge mbele kiuchumi na kimaendeleo. Mpenzi mtazamaji, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel hii, naomba tu kaweze kusubscribe na kuna kidude cha kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi tena zaidi. Usisahau kutupea a like ama ukipenda a thumbs up. Let's meet in the next video. Bye bye for now. God bless Kenya. God bless you all.